Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kiungo wa zamani wa Simba Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima wamesema hakuna mtu atakayezuia wekundu wa Msimbazi kutetea ubingwa wao wa ligi kuu Tanzania bara msimu ujao. Akizungumza na Dream Online TV, Niyonzima amesema kutokana na usajili wao uliosheheni wachezaji nyota wanaweza kuchukua ubingwa mapema kabla ya kufikia mzunguko wa mwisho wa ligi ijayo. Lakini Niyonzima amesema ukilinganisha na timu nyingine ambazo zinajiandaa ligi kuu msimu ujao, utaona Simba wamefanya usajili mzuri. Amesema wachezaji wanaonekana kuwa ni wazuri wakishirikiana watani wao wa jadi Yanga watasahau kuchukua ubingwa msimu ujao. Ndio Simba wamefanya usajili kwa maana wana wachezaji wenye uwezo ukilinganisha na timu nyingine, japo zinajitahidi kusajili wachezaji mbalimbali kutoka nje, lakini bado Simba ni the best, akizungumza hivyo. Lakini katika usajili wa msimu ujao Simba imewasajili Toure Santos da Silva, Gerson Braga Vieira, Wilker Henrique da Silva kutokea Brazil. Lakini pia wamsajili wengine ni Francis Kahata, Deo Kanda, Sharaf Shiboub Aldin, lakini pia Ibrahim Wajib, Gadiel Michael, Beno Kakolanya, Miraj Athman pamoja na Kennedy Juma. Hawa ni wachezaji ambao Simba tayari imeweza kuwasajili na hawa sasa ndio ambao wanasababisha Fadhila Kidhima na Niyonzima kusema kwamba huenda msimu ujao 2019 2020 Simba akatoa ubingwa mapema zaidi kabla ya kumalizika kwa ligi kuu Tanzania bara msimu 2019 2020. Kubwa zaidi akitaja ama akisifia kile ambacho ni usajili waliofanya Simba kuelekea msimu huu, lakini pia maandalizi ambayo wanaendelea kuyafanya kule Afrika ya Kusini, akimpa uhakika wa kutaja hichi anachokitaja, akieleza kwamba kwenye msimu huo huenda hakuna timu nyingine yoyote itakayofanya vizuri, lakini pia huenda watani wa jadi, inazungumzia Young Dar es Salaam Africans, watoto wa Jangwani, timu ya wananchi ikasahau kuhusu kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Hii ni kauli ya Mnya Rwanda Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima ambaye amesaini kandarasi kunako timu ya AS Kigali ambako amerejea nyumbani kwao na kuweza kuhakikisha kwamba anapata sehemu ya kuendelea baada ya Simba kuweza kutema naye ama kuachana naye kufikia mkataba wake kufikia ukingoni. Lakini amesema kwamba ukiunganisha ama ukilinganisha na timu nyingine ambazo zinajiandaa ligi msimu huu, utaona Simba wamefanya usajili mzuri kuelekea kunako msimu 2019 2020, kitu ambacho pia kinampa nafasi ya kuweza kuamini zaidi kwao ama kuamini kwa Simba kwamba watafanya maajabu zaidi msimu 2019 2020. Mimi naitwa Kevin Overton, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tukutane wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu. Tutajuzana taarifa zingine mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania bila wasiwasi wa aina yoyote. Naamini unatamani kuzifahamu kwa kina zaidi kuhusiana na kile ambacho kimechukua nafasi ulimwenguni kote bila wasiwasi wa aina yoyote. Mimi nakujuza na kuweza kufahamisha kupitia hapa hapa Dream Online TV bila wasiwasi wowote ule. Karibu uweze kusubscribe, baada ya hapo bonyeza alama ya kengele kuwa sehemu ya familia ya Dream Online TV inayopokea na kupata taarifa ulimwenguni kote bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Nikutakia wakati mwema, panapo majaliwa na uhai, basi tukutane tena kwenye taarifa nyingine zinazoendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania kupitia hapa hapa Dream Online TV. Usisahau kuacha maoni yako, kuandika chochote kuhusiana na taarifa hii, na baada ya hapo pia utakuwa ni sehemu ya wapokeaji wa taarifa, unapata taarifa na kusambaza taarifa kote ulimwenguni bila wasiwasi wowote ule.